Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Ya katika muonekano fulani hivi amazing kuliko. Hizi si ndio picha ambazo juzi hapa alikuwa na kulikuwa na zile video ambazo anatembea wowo linatikisika.
Yeah, yupo na mpenzi wake. Ndo hizo zenyewe sasa. Kuna hizo ni zile kwa ni video, hizi ni picha zake sasa. Picha za tukio zima, za shughuli nzima alikuwa anaifanya huko. Si unajua alikuwa na enjoy maisha, anakula maisha, kula bata, kula bia nini.
Alafu ili eneo hapa hivi wanaita ni Zimbali Golf Estate.
Zimbali. Sawa?
Unajua yale ma estate
Ya maeneo fulani makubwa hivi unakuta ni inamilikiwa na mtu mmoja lakini ni kubwa sana kiasi kwamba kwamba hapa ni la kwangu peke yangu, mtu aamini.
Kunakuwa na viburudisho tofauti tofauti mle.
Kuna sehemu tofauti tofauti nini, kuna unapo kuna magofu. Zari the Boss Lady anaenjoy maisha kama kawaida. Mwacheni apate raha. Zari the mrembo.
Alafu Zari kwa kiburi kabisa akaja akaandika make the most of each day. Make the most of each day.
Okay.
Kwamba bwana kila siku
Kila siku fanya kilicho bora zaidi. Kwa maana kama jana ulifanya hivi, ka kesho fanya bora zaidi kuliko ya jana.
kuliko jana. Make the most of each day.
Okay.
Sasa kwamba Mama T hongera, umewapa haters content kwa peji zao. Wamesahau mpaka mabosi zao kina Juma Lokole.
Wako busy na huyu Zari the Boss Lady. Lakini kwa sababu yeye pia ni star, yeye mwenyewe anapenda kuongelewa hivyo hivyo Zari, sio kwamba amewapa content, amewapa sawa, lakini yeye mwenyewe hicho kitu anakipenda, anapenda aonekane, anapenda aongelewe, anapenda afanye nini, vitu kama hivyo. Kawaida, acha aongelewe.
Ya huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema Black Rose ever.
Okay. Ndio leo imefika tarehe 14.
Ndo leo imefika.
Miaka 4 imetimia.
Miaka 4 imetimia bwana.
Sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba I love you Mama T. You are one in a million. Anasema you are unique. In behold our imagination. Keep shining girl. Love you so much. Sasa kwamba unahaha mwali kigego. Unahaha mwali kigego weye.
Sawa. Mwali Kigego.
Unahaha mwali kigego weye. Kwa sababu kwamba unahaha wewe uliyemfollow. Mwanifollow kama unaona kama anahaha. Kwa sababu kwamba wewe ndo unahaha, wewe ndo umemfuata mpaka kwenye akaunti yake. Kwa sababu kwamba nini kinakuuma kama vipi mwanifollow? Kwa sababu kwamba sasa wewe mbona unazeka mpaka tumezeka mpaka nywele za sehemu za siri lakini hatukusemi. Mwingine ana acha.
Wanamtetea bosi wao, hawataki kumsikia Zari anatukana ovyo ovyo. Hataki kabisa, hawataki yani.
Kwa sababu kwamba we love to see this blooming Z. Love your girl so much. Kwa sababu Mama T unaishi maisha mazuri sana. Endelea kuwa hot mama. Endelea kuwakomesha maheta. Mama T, kila siku unaonekana ni mwamba usiokubali kupasuka. Unaonekana mzuri kweli kweli. Mimi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba wewe ndo wii wa taifa.
Wifi. Lakini sasa tupo naye sasa hivi, hatawezi hiyo hicho cheo tunamtoa kabisa sasa hivi. Na hatuwezi kumuita wifi.
Na leo usiku huenda tukamkabidhi cheo Zuhura Kopa.
Mtu mwingine. Mambo ni moto. Jana nilikuwa nasikiliza bana. Jana ilikuwa kuna special la Vidavi ambayo ilikuwa ina wafanyakazi wote wa Wasafi walikuwa pale.
Sawa kabisa.
Nilijaribu kufuatilia na surprise ya mwisho ilikuwa ni Zuchu na Mondi. Nimeamini ni wapenzi. Mambo ni moto. Kwa sababu jana Ricardo Momo alikuwa pale, afu Ricardo Momo ndo kama vile kiungo mchezeshaji, anajua kila kitu. Zuchu akaja kuongea hivi, Zuchu bana, mna mahusiano muda gani? Wanamuuliza Asivi na mpenzi wako mna mahusiano muda gani? Zuchu anasema kama tuna kama miezi 6. Ricardo anasema haijafika bana, haijafika. Kwa hiyo anasema ni kama mingapi hivi, kama 5 hivi. Okay. Yaani maana yake Ricardo anajua kila kitu.
Anajua.
Mchongo mzima. Kwa hiyo ilikuwa ni moto sana. Ilikuwa ni ya moto.
Unawezekana yule jamaa kweli
Ya sasa
anagusa mdogo mdogo.
wale watangazaji wa Wasafi akamwambia sasa Zuchu Diva akamwambia Zuchu, Naomba umpigie Diamond tuone umemsevuje. Zuchu kumbe akawa ameshacheza akili mapema sana. Akawa amekuja ameshaandika amesave Simba. Lakini akasema hii namba, Ricardo Momo akasema hii namba sio kwake. Zuchu namba simu yako. Ricardo Momo akachukua simu, si akajaza namba za Simba, afu alipopiga ikatokea jina ile la hula nini ile jina kwenye ule wimbo wa nani wa Mbosso ya bibi ule ambao wameshirikiana Zuchu na si nini ya lahula si ya lahula. Maana yake ni neno la Kiarabu lilikuwa linamaanisha my soulmate. Kwa hiyo watu wasema hey, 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 sasa ulikuwa namna gani hapo? Mambo ni moto sasa.
Zari atafanya tukio kubwa akiona matukio hayo.
Nani Zari? Acha tu afanye tukio, lakini ndio hivyo, inaonekana kabinti kameshamweza mwamba Silvia Furukuti hana ujanja.
Kwa achana hata kama ukiachana pia na hilo ile jina la Simba ambalo alikuwa amelijaza. Bosi kweli? Bosi kweli unamjaza Simba?
Labda anaweza kumwaminia tu Simba. Akasema kwamba huyu ni Simba kama Simba kweli, Simba wa nyika. Lakini kwa sababu alikuwepo kiungo mchezeshaji Ricardo Momo, akawa anacheza na akili ya Zuchu.
Sasa kwamba that is queen. Kwa sasa kwamba oh, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema boss lady, you look like $1 million baby. You look like $1 million baby. Huyu hapa mwingine anasema kwamba so gorgeous. Anasema kwamba wow, hallelujah. Wamalize mama. Kwa sasa kwamba wow, I can't imagine.
Okay.
Kwa sasa kwamba Hamisa na Zari wakiona kwamba Hamisa na Zari ukiona wanapigapiga picha wanachofanya chochote kila siku, it's all about Diamond Platnumz. Wamemuona basi, wamemuona anafanya hayo, basi masajari kama yote mnayopambana nayo kuyafanya ili tu Diamond aweze kuwarudia ndio anaye waponza. Yani Hamisa na Zari sijui Diamond aliwapa nini jamani, sijui Diamond aliwapa nini jamani.
Sawa. Kwamba wanashindwa kumove, wanashindwa kukubali kwamba tumeshaachana na huyu mwamba, lakini bado wanaendelea maniaje mengi sana.
Anasemaje hiyo?
Sawa sawa.
Kwa sasa kwamba da, ila wewe bibi kizee unateseka kwa kweli. Diamond amekupiga na kitu kizito kichwani, ni mwendo wa kuhaha tu.
Wamesha block Zari wengi mno.
No.
Hawapo. Hawezi akaendelea kuvumilia.
Hatuko nao, ni wamelala yo.
Yaani umtukane Zari hivyo, labda tu amue tu kusamehe. Kama unateseka na Diamond kwa kitu gani? Nisipige picha, nisifanye hiki. Mambo ni moto.
I really appreciate all your effort. Anasema kwamba damn, Zari Boss Lady, jimbo ndo hilo lishaondoka bibi.
Kubali. Kubali umeachwa.
Umeachwa yo, umeachwa, kubali utampata.
Umeachwa.
Kwa sababu kwamba mbona unapendaga kuvaa chupi nyeusi?
Kuna tatizo? Sasa jamani, labda si nguo yake nini? Si ndo nguo zake pendwa. Mwacheni bana. Au ndo ile ile ambayo siku zote ile ambayo tulionaga siku ile nguo nyeusi wakamshambulia.
Wenda.